Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.
Hapo zamani mapenzi yalitutesa, hapo zamani wallahi yalitunyosha, ila kwa sasa huwezi kunitisha. Ukinacha muda huku na wenzako kama tisa, wananipenda mie mie, wananitaka mie mie, wananipenda mie mie. Ukinacha muda mwenzako anani download faster, hatutamani vya kwao, tumeridhika sisi na maisha yetu. Mungu wetu ndio wao, atatupa ukifika muda wetu. Ukinipenda na mimi nakupenda, ukiniumiza na mimi nakuumiza. Ukinipenda na mimi nakupenda, ukiniumiza na mimi nakuumiza.
Kwa hiyo tuzungumze kwamba ni sawa nikizungumza kwamba kuna uwezekano pia elimu ya mziki hawana, kwamba ni namna gani atampush huyu msanii hata akiingia naye mkataba afu then apate faida yeye, si ndo maana yake? Nadhani hiyo imekuwa changamoto kwa mameneja ambao wanajitokeza kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo inakuwa sio kama huku serious au huko kama ilivyo da kwamba mtu ana manage msanii baada ya muda na yeye anaanza kupata chochote.
Yeah, sure. Hiyo ni ukweli kabisa ulichokisema kwa sababu
Na kipindi kile pia nyewe mnafanya hizi social media zilikuwa hazijaja, kwa maana ya YouTube hazijawa serious hivyo, si ndo? Ilikuwa ndo kipindi zinaingia ingia.
yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupata mrejesho kwa
Kulikuwa yeah, watu wengi walikuwa wanategemea show sana, yani kutengeneza show ili wapate pesa ndo kitu ambacho walikuwa wanakitegemea. Yeah.
Safi sana. Ukisikia mtu anasema kwamba Sadim alipata jina then akaisaliti kambi au akamsaliti mtu ambaye alikuwa anampush ambaye ni Maziku, una nini cha kumwambia ukisikia mtu anazungumza kitu kama hicho?
Kwanza kama nilivyosema mara ya kwanza, Maziku hakuwa meneja, yani hakuwa mtu ambaye alikuwa ana invest katika muziki. Ni mtu ambaye alisema anasaidia. Kwa hiyo mimi kipindi naanza kufanya naye kazi, kwanza H-Pondo ambao alichangia kiasi kikubwa sana mpaka ile kazi na mimi pale nimefanya kazi moja tu, ukiangalia ile kazi H-Po aliweza Maziku alikuwa na respect H-Po, alikuwa na mheshimu H-Po. Kwa hiyo H-Po alichokuwa anakiamua Maziku alikuwa anamsikiliza. Sio mimi wala sio talent yangu mimi. H-Po alikuwa ananikubali mimi, Maziku alikuwa ananikubali, lakini H-Po ndo mtu ambaye alivyomuona Baraka The Prince yuko amekuja Mwanza akasema bado tunataka tufanye naye kitu. Maziku alikuwa ni mguu nje mguu ndani, lakini kazi ilifanyika kwa sababu H-Po alifanya nini?
Na alipush ya
Alipush. Kwa hiyo baadaye baada ya mimi kufanya sasa wimbo pale na Baraka The Prince, wimbo ukawa mkubwa.
na ukawa mkubwa.
What is next? Hakuna kilichokuwa kikiendelea tena. Mimi niliendelea kuwa pale na bila kujua nafanya nini tena. Kwa hiyo kulikuwa hakuna muendelezo tena, kwa sababu hata baada ya audio kutoka, video ilipotoka niliachiwa mwenyewe. Video nilikaa nao mkononi hivi, hakuna yani hakuna chochote, hamna push yote. So mimi ndo nilianza kupushi, na hata sababu za kunitoa Mwanza kuleta Dar nilikuja kusupport video yangu nilofanya na Baraka, ule wimbo fanya na Baraka. Kilichoenda kutokea ni baada ya kujua kwamba mimi Mwanza sina hata sehemu ya kukaa. Sio kama unaelewa? Yani ilifika hatua mimi Mwanza nilikuwa hata sehemu ya kukaa nilikuwa sina. Kwa hiyo kipindi nakuja huku nilikuwa nawaza narudi Mwanza naenda kukaa wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa naishi studio.
Kipindi ngoma inatoka inakuwa kubwa, lakini wewe maisha yako yote ni
Maisha yangu alikuwa nilikuwa naishi studio pale. Nilikuwa kuna chumba nilikuwa nalala. Nilikuwa silali studio, nilikuwa na chumba, lakini baadaye unajua pale kulikuwa kuna familia, Maziku alikuwa na familia kubwa, alikuwa na mke, watoto, mama na nini. Ile ni nyumba ya watu, ile ni familia ya watu. Alikuwa na wadogo zake. Kwa hiyo anapoonekana anatoa pesa nyingi kwa ajili ya kusupport watu ambao sio ndugu zake, hata familia yake na mind yeye.
familia inakunja.
Sasa mambo yalianza kuwa mengi pale kwenye familia ambao mimi mwenyewe nikaona hapa siwezi kuendelea kukaa tena. Ndio maana nikawa nimetoka. So watu wengi wanahisi labda mimi nilivyopata ile jina wakahisi labda mimi nikakimbia Mwanza, kitu ambacho hakikuwa kweli. Mimi kilichonitoa Mwanza ni mimi na yeye Maziku tulikubaliana kwamba wimbo video ikitoka utaenda Dar es Salaam kwenda kufanya nini?
Utaenda kupush
Kupushi mziki na mimi nitagaramika. Kwa hiyo tulikubali, lakini wimbo umetoka wiki ya kwanza, wiki ya pili naona zile hela ambazo tumezitumia kwenye audio zisife.
kimya.
Nikamuaga. Nikamwambia bro, mimi naenda Dar es Salaam kwenda kupush kama ulivyoniahidi, lakini hapa naenda kupambana mwenyewe. Naenda kupush mwenyewe. Akanipa baraka zake zote, bana wewe nenda. Mimi in case of anything nitakuwa na support.
Lakini kilichotokea ni kwamba hakuna kitu alisupport na mambo yalizidi kuwa magumu. Kwa hiyo mimi nikasema siwezi kurudi Mwanza.
Acha nipambane.
Yeah.
Na mpaka leo inaishi.
Mpaka leo hii. Kwa hiyo watu wanahisi labda mimi nilimtoroka, haikuwa hivyo, mimi sikumtoroka Maziku na niliondoka kule kwa sababu ilifika hatua nikakosa hadi sehemu ya kukaa.
Kabisa.
Sasa huwezi kukaa sehemu kama hiyo.
H-Paul amekuwa producer wako kwa muda na ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye talent yako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mahusiano yakoje wewe na H-Paul?
H-Paul tunawasiliana, namshukuru Mungu japokuwa tupo karibu sana kwa sababu yeye yuko Mwanza, mimi nipo Dar es Salaam, lakini huwa tunawasiliana. Huwa tunapiga stories siku moja mbili tatu na nini, tuko sawa, hatuna shida yoyote kwa sababu hata nilivyoondoka tuliendelea kuwasiliana na kuna michongo mingine nilikuwa namshirikisha. Yeah, mpaka leo tuko sawa.
Kwa uwezo wa H-Paul producer anaofanya ngoma anazo produce na nini, ulishawahi kuishi kwamba angekuwepo hapa mjini angekuwa producer mkubwa kuliko alivyo Mwanza, labda ukajaribu kumshauri kwamba hivyo?
Yeah, nilishawahi kumwambia na tuliwahi kukaa na producer mmoja anaitwa Chuma. Tukajaribu kutaka H-Paul aje huku lakini ilishindikana, sijajua kwa sababu gani. Nahisi ni kwa yeye aliona ni sehemu gani anaweza kafanya kazi vizuri, lakini pia sio mbaya kwa kuwa mkombozi wa Mwanza, kwa sababu ndio producer mkubwa ambaye anafanya vizuri kwa sasa, anatengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo tukaendelea kumwacha huko, huwezi kujua labda amechaguliwa akae kule kwa ajili ya kutengeneza muziki.
Kitu kikubwa sana. Katika mimi nadhani tumezungumza vitu vingi, lakini kuna mengi bado ambayo hatujayajua kutoka kwa Sadim. Sadim, kwenye mziki umezunguka, umefanya vitu vingi na nini, lakini story ambayo ilikuwa ikitrend na ilikuwa ya chini chini sana ni ya wewe kuhusiana na kuwa na mahusiano na aliyekuwa msanii wa Konde Gang Angel, si ndio hivyo? Na kwa sasa hivi ametoka na New Joint ambaye inafanya vizuri sana sasa hivi. Amekuwa sasa hivi amerudi kwenye mziki, lakini hapo katikati alifanya interview akasema alikuwa anapitia changamoto nyingi na vitu kama hivyo. Kwanza tunataka uprove kwamba ni kweli kwamba ulikuwa na mahusiano naye, na kwa nini kama ulikuwa na mahusiano naye, je, yapo bado au yamekufa?
Kuhusu Angela nimekaa naye THT. Niliwahi kuwa naye pale THT na tulikuwa kwenye darasa moja na Teacher Gento. Kuhusu mahusiano sijui, labda kama yeye unaweza mkamuuliza kwa sababu mimi nakumbuka tu nilikuwa naye karibu na kuna kipindi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tulifanya kazi fulani na kuna wimbo Ruge alipofariki, kuna wimbo tulifanya wote. Yeah, kwa hiyo hicho ndo nachokumbuka mimi nilikuwa naye hivi.
Na changamoto alizokuwa akizipitia kama mtu ambaye ulikaa naye karibu pale Konde Gang na nini, alikuwa akikushirikisha pia?
Kiukweli hatukuwa na mawasiliano kipindi ambacho anasaini Konde Gang, ila ni mtu ambaye nilikuwa na ananifahamu na mimi namfahamu kwa sababu tulishapitia moment tofauti tofauti. Ila swala la changamoto nimesikia kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana na amezungumza, na nashukuru tu Mungu kwamba amerudi kwenye mziki, kwa sababu kikubwa ni yeye kurudi kwenye mziki. So hizo changamoto anazopitia wameshapitia watu wengi zaidi kuliko hata yeye. Na cha msingi tu ni kama ameweza kurudi kwenye mziki, ndio kitu pekee ambacho mimi nakiona ni kizuri. Lakini toka alivyokuwa Konde Gang pale mpaka sikuwahi kuwasiliana naye, na niliwahi kumtafuta mara kadhaa, lakini sijajua tena mtu akishakuwa ametoboa sijui, lakini ni ubize labda na nini. So sikuweza kuwasiliana.
Kiufupi alikuvimbia.
Siwezi kujua kwa sababu hakuwahi kunitafuta.
Hivi wage inaumaje mwanamke ambaye umedate naye au umeingia naye kwenye mahusiano afu anapata jina anakuacha afu then anakuvimbia, inaumizaje? Waga maumivu yake unaweza kushare na sisi?
Nafikiri ni namna ya mtu ambavyo anaweza akachukulia hicho kutokana na kitu ambacho labda amefanya naye yule mtu. Mimi na Angela hatukuwahi kuwa watu wa karibu ile sana. Lakini Angela ananijua, mimi namjua na tumewahi kufanya vitu tofauti tofauti. Swala la yeye mimi nilielewa, unajua mtu unapokuwa huko kwenye spotlight au unatakiwa ufocus kwenye kazi, unapata marafiki wapya, unapata watu wapya. Zamani alikuwa na uwezo wa kunipigia simu au kumpigia mtu mwingine simu akaweza kushare naye chochote, kwa sababu mimi nishawahi kupata kazi nikamtafuta nikampa, kwa sababu nilikuwa tayari namfikiria yeye, na yeye alikuwa anaweza akapata kitu akanitafuta. Lakini kwa muda huo tayari kuna watu ambao walikuwa nao, watu ni wakubwa zaidi ambao wanaweza wakamsaidia zaidi kuliko mimi ambavyo ningeweza kumsaidia. Kwa hiyo nahisi ni kawaida tu kwa mtu kupata nafasi na akawa na focus na vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Kwa mahusiano hakuwahi kuwepo ya kimapenzi.
Mahusiano, tuliwahi kuwa na mahusiano ya karibu tu, yani
Sadimu hapa Sadimu hapo kama anatukataa, lakini ukweli ndivyo ulivyo.
kuwasiliana.
Tuachane na hilo. Diamond kipindi anatoa tahadhari kwamba anakuja kukaa pale namba 1 kwa hiyo miezi aliyohitaji hapo. Wewe ulihisi kuwa ni kwanza kwako ulipokeaje? Ni kuwa ulihisi kama anatishia ama ni sawa yeye kufanya vile?
Simba ni mtu ambao watu wameshamzoea. Unajua Kuna mtu amezoeleka kuwa anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo sikuona haja yeye kuweza kuambia watu hivyo kwa ajili ya kwa sababu watu wanajua kwamba Diamond ni nani. Kama atashuti video basi atashuti video ya ajabu, kama ataachia ngoma itakuwa ni ngoma kali. Lakini pia nashukuru kwa kauli yake kwa sababu amewapa attention wasanii wengine wengi kujua kwamba okay, kwamba jamaa katangaza vita, kwa hata sisi natakiwa tujue tunafanya nini. Unaona kama kina Chino wameingia studio na kina Fid Q, mimi mwenyewe na madude yangu kibao nimeshaandaa, kwa sababu ijuli kama ni kuuana na mimi niko tayari tuuane. Ushaelewa? Mimi sitokaa trending, lakini tutauana huko ma TikTok wapi, yani ni hivi tutazibiana riziki pia. Ndio hivyo yani.
Au sio? Kwamba na yeye ajue kwamba Sadimu naye kasema na mimi nimo.
Tutauana. Yani kama alivyosema tutauana, tutakufa yani. Tutakufa.
Hakuna namna.
Tutauana.
Au sio? Jambo kubwa sana. Ngoma zimetoka, ameachia video na ameachia audio ambayo ni ya mapiano. Wewe kwa kuzisikiliza, kwa yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzika kwamba Diamond amedrop, Diamond amefanyaje, je, bado yuko kwenye kile kiwango chake ama kashuka kweli?
Ni mapema sana kwa sababu hapa nyuma aliachia ngoma mbili kubwa ambazo zilifanya vizuri na akaendelea kuonesha uwezo wake kwamba yeye ni Simba mfalme. Lakini pia hizi nyimbo zimetoka hazina muda na kuna wasanii wengine wanatakiwa watoe kazi pia, tuangalie na sisi tutoe kazi tuone itakuwaje. Kwa hiyo ili kujua kabisa kwamba hiyo Julia aliyosema kwamba atatoboa, kwamba ataendelea kushikilia namba moja, tutajua baada kuendelea na sisi kuachia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi, na sisi tuachie kazi zetu tuone zitakuwaje. Msanii mwingine aachie kazi, tutakapoona ngoma zimekataa zote tunasema bana jamaa kasema ukweli.
Kweli.
Lakini kama ngoma zitakuja kali zitamkalisha, ujue kabisa kwamba tutauana kweli kweli na mziki wake kweli utakuwa kwa kipindi hicho alichosema kwamba atanyoosha watu, basi haijatokea kama ambavyo alivyosema.
Kabisa. Kwako naamini kwamba muda wa Mungu ni muda sahihi, tukitolea mfano Chino Kid kwa namna anavyofanya vizuri kwa sasa hivi, kutoka kwenye dansa kuwa dansa na mpaka sasa hivi kuwa msanii ambaye anazungumzwa sana kwa sasa hivi. Unadhani ni wakati wa Mungu ni wakati sahihi?
Yeah, wakati wa Mungu ni sahihi, lakini mtu kama Chino amekutana na upepo. Kwanza amekutana na, unajua ukiangalia nyimbo kubwa ambazo zimeondoka, kuna mkono wa Marioo. Kuna sauti ya Marioo, kuna mkono wa Marioo ndio umefanya Chino. Kuna wasanii wengi sana huwa wanapata nafasi ya kuachia kazi zao lakini hazifanyi vizuri kama Chino ambavyo kapata bahati. Kwa hiyo Chino amekutana na upepo kwanza wa mapiano. Huu ni upepo wa mapiano. Yaani mtu anayefanya mapiano sasa hivi ana advantage kubwa sana ya kuondoka mjini akipata promotion, kwa sababu kuna ma challenge, kuna nini, ushaelewa? Kwa hiyo Chino na yeye kakutana na huo upepo, lakini pia amekutana na support nzuri kutoka kwa mtu ambaye yuko trending, yani Marioo, mtu ambaye anapush. Kwa hiyo wakati wa Mungu, lakini pia kakutana na hiyo bahati. Na tuendelee kumpa muda, basi anaweza akafanya vizuri zaidi, lakini pia leo kuna watu tunakuja na tunakuja na huo upepo wa mapiano pia, yani ni hivi.
Hakuna kuachana nafasi.
Sijui itakuwaje, yani itakuwa ni noma sana.
Jambo kubwa sana, nimefurahi sana. Kwa sasa hivi kuna labda nikuulize kitu gani umemiss kwa sababu wewe umetoka Mwanza na kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Nikikutajia wasanii kuna Tinok Melody, Mchama The Best, Koyo MC. Kati ya hao yupi ambao unaona kabisa alistahili kuwepo topo, lakini basi sijui ni nini, lakini unahisi kwamba umemiss kumsikia tena?
Koyo.
Koyo MC.
Ya Koyo, unajua kipindi Koyo anafanywa promotion na Kid Boy, ule wimbo ulichezwa sana na sijajua ni nini kilitokea, wimbo wa kufikia kile ambacho sisi tulikihisi, kwa sababu mtu kama Kid huwaga akipushi mziki wa mtu au kwa ile hatua ambayo alikuwa amefika Koyo ilikuwa ni hatua kubwa, kwa sababu ile nyimbo yake ilifanya vizuri sana. Na sikujua nini kilitokea hapa katikati, sikumsikia tena, lakini Koyo natamani angeendelea zaidi, kwa sababu kwanza alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kikubwa, pia namkubali, ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuandika. Kwa hiyo nilitamani sana nimsikie zaidi, lakini ikashindikana. Kwa hiyo sijajua pia ni nini ilisababisha.
Basi sawa, kitu kikubwa sana. Media za Mwanza unahisi kuwa hazisapoti mziki kwa namna hiyo, ndio maana wasanii wengi wanakata tamaa, wanabidi waachane na mziki wafanye maisha mengine?
Ni kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Sometimes watu wanashindwa kuongea, lakini mimi nimekaa Mwanza na kipindi ambacho naachia wimbo wangu nilitegemea media za Mwanza zitakuwa ni za kwanza kusupport mziki, lakini media za Mwanza hazikusupport mziki. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye media za Mwanza, mtu mmoja mmoja ndo alikuwa na support. Ukiangalia ngoma yangu ilikuwa inachezwa na watu kama kina Jako ambao sasa hivi yuko Wasafi. Jako ndo mtu ambaye alikuwa anaipush na watu wengine baadhi kina DJ nani wale nimewasahau kidogo, lakini walikuwa na push na walikuwa wananiambia. Ila kuna watu walikuwa wanaisikia ngoma na wanaijua ngoma ya msanii kutoka Mwanza, lakini walikuwa na minya wakiamini labda kuna hela inatakiwa wapewe ili waweze kupush. Kwa hiyo Hiyo inachangia. Kuna wasanii huwa nawaona, kwa mfano mtu kama Chomba alikuwa anakuja vizuri, lakini support yake ilikuwa ni ndogo sana. Kuna wasanii wa kike pia, mtu kama Predator alikuwa anakuja vizuri, lakini pushing ilikuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanategemea kumuona msanii akiwa amebam, ametoka kutoka Dar, amekalipuka. Ukiangalia hata Mo Music baada ya nyimbo yake kuchezwa sana huku, ndio ikarudi nyumbani. Afu ile swala la kusema nabii akubariki kwa watu wangeachana nalo, wangepush tu. Media za Mwanza zikiamua kumshika msanii mmoja zinaweza kumpush na akawa mkubwa East Africa nzima na wakapata hizo faida walizokuwa wanazitaka, lakini hicho hakitokei. Sasa elewa na tatizo gani?
Kwa au umemgusia Predator, ni kitu ambacho nilikuwa nikikisikia sana.
Yeah.
Nilikuwa mliwahi kuwepo kwenye mahusiano ya muda mrefu, kwa maana ni mwanamke ambaye mlitoka chini na yeye pia nikasikia lawama kwamba baada ya kufika mjini ni kama ulimwacha hivi, kama ulimkimbia. Hem, tuliwekee hili sawa. Ni kweli uliwahi kudate naye?
Predator ni mtu ambaye nilikuwa naye studio Pango Records pale kwa HPO na tulikuwa tunafanya vitu tofauti tofauti, kwa maana mimi alikuwa ni msanii mwenzangu na tulikuwa tunashirikiana hata katika kuandika wimbo, na kuna wimbo tuliwahi kufanya sema kupata bahati ya kutoka, na nakumbuka hizo stories zilikuwa zinazungumzwa, lakini ni mambo tu watu walikuwa wanaongea na nini, na siwezi kujua walikuwa wanaongea kwa maana ipi, lakini nafikiri kama kuna namna yoyote iliwahi kutokea, Predator anaweza kawa anajua zaidi, au mimi sidhani kama naweza nikalizungumzia hapa kwa sababu mambo yaishagapita, ni muda sana.
Au sio?
Muda sana.
Vanilla yuko kwenye music pale na ngoma zake pia zinafanya vizuri na vitu kama hivyo. Kuna kitu chochote na wewe una wish kwamba siku moja uwepo kwenye lebo hivi na vitu kama hivyo ili kupush muziki wako?
Actually siwezi kusema sihitaji kwa sababu kila mtu anahitaji kukaa sehemu ambayo itafikisha kitu kizuri kwa watu. Yani ili ngoma zako ziweze kufika lazima kuwe behind kuna watu ambao wanaujua mziki. Na ukijikuta umeenda sehemu mbaya, basi utajikuta mziki wako haufiki sehemu ambayo unataka. Kwa hiyo siku moja inshallah kama itatokea watu watafikia zile hatua nanili maelewano ambayo nahitaji mimi, tunaweza tukafanya kazi.
Au sio?
Siwezi kukataa.
Kitu kikubwa sana. Mimi na wewe tumepiga story nyingi sana. Tumalize. Wewe ni mzuri sana kwenye kupiga gita, lakini ni mzuri sana kwenye kuimba. Tupigie kidogo watazamaji wapate kuenjoy pia.
Yeah, for real.
Yeah, msibaki nyuma. Naomba sasa ni muda wa kula burudani, eh?
Hapo zamani mapenzi yalitutesa, hapo zamani wallahi yalitunyosha, ila kwa sasa huwezi kunitisha. Ukinacha muda huku na wenzako kama tisa, wananipenda mie mie, wananitaka mie mie, wananipenda mie mie. Ukinacha muda mwenzako anani download faster. Hatutamani vya kwao, tumeridhika sisi na maisha yetu. Mungu wetu ndio wao, atatupa ukifika muda wetu. Ukinipenda na mimi nakupenda, ukiniumiza na mimi nakuumiza. Ukinipenda na mimi nakupenda, ukiniumiza na mimi nakuumiza. Awe sitaki mazoea, ukinizingua na mimi nakuzingua. Awe sitaki mazoea, ukinizingua na mimi nakuzingua.
Yes, hii ndio ngoma ambayo sasa hivi una bang nayo mjini na imekuwa ikifanya vizuri sana kwa TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Ulitegemea ngoma hii kuwa kubwa kiasi hichi?
Kiukweli ni unajua unapofanya kitu lazima utegemee kitu kitafika mbali. Kwa mategemeo yangu yalikuwa ni kufika nyimbo mbali, lakini sio kwa ukubwa huu ambao imefika, kwa sababu kuna watu wengi wamefanya challenge, lakini pia wimbo umewafikia watu wengi ambao nilikuwa sijui kama utawafikia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa, na as usual mimi nikiachiaga ngoma kuna watu wengi sana huwa zinawafikia. Na hata kipindi hicho nilikuwa nikiachia ngoma wasanii ambao sasa hivi labda wako new generation walikuwa wanasikiza muziki yangu wakiwa kwao huko, hawajafika mjini kabisa. Mtu kama Lodi ameshawahi kutumia nyimbo zangu kabisa katika kujipatia watoto.
Kaliziki. Lody Music.
Yeah, Lody Music amewahi kutumia nyimbo zangu katika kujipatia watoto, na kuna wasanii kibao kama kina Dayo, kina Platform wamekuwa wakinisikiliza muda sana. Kwa hiyo najua wanajua kitu gani ambacho nakifanya. Sema tunatofautiana tu kutokana na movement zangu na zao na sehemu tofauti tofauti, lakini naamini kama alivyosema Simba, huu mwaka huu mwezi lazima tutatoana damu na tutatoana kweli kabisa.
Au sio? Kabisa. Wewe pia ni unapiga pia cover na kuimba nyimbo za watu wengine. Tupigie vionjo, tumixie mbili tatu humo tumalize.
Mapenzi tu nimepagawa hamjui, ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, Anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipa asali, mina ilaba tu, na penzi letu ni kama shuna, na ulinzi kama shuma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimuona ananichuna, msinione huruma, cha mtuliwa na mtu kutu yake chuma, basi mwambeni nampenda. Sawa, alright, sawa sawa, ananipenda, ananipenda, nikinuna nuna ananibembeleza, ananipenda.
Chino mara Chino kidogo.
Chino Wanaman. Nilikuwa na wanangu kina Chino, tunatoka batani. Nilikuwa na wanangu kina Papiro, tunavuta majani. Nilikuwa na wanangu kina Mapromo, tumechili maskani. Nilikuwa na wanangu kina Musa, tunacheza bebe fulani. Kama salio, mtoto wamedata na show, show kali, sina kibunda, mtoto wamedata na show, show kali, ona kama salio, mtoto wamedata na show. Vitu kama hivyo.
Yes, mimi naitwa Mr. Ma Promo, najua umeenjoy sana kwenye hii exclusive interview ambayo nimekuletea kutoka hapa ni Kinondoni na nimekuja kuitafuta kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi nachokusii kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi nakuletea hapa hapa BinaTV. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.